ZIFF na Wanene Entertainment wanaingia makubaliano kwamba Wanene Entertainment wanadhamini moja ya kipengele cha ZIFF mwaka huu, mwaka 2017, ambayo ni ZIFF ya 20. Yaani tangu tamasha limeanza huu ni mwaka wa 20. Kwa hiyo kuna kipengele ambacho kimeanza mwaka jana cha Best East Africa Music Video, na mwaka huu watu wenzetu wa Trace wametupa udhamini wa kutosha kwenye kipengele hiko. Lakini pia Wanene Entertainment ambao ni kampuni ya hapa hapa nyumbani Tanzania, na wenyewe wameamua kuingia katika kipengele hiko, na wao watadhamini kutengeneza video ya mshindi wa kipengele hiko. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayeshinda katika kipengele hiko cha video bora ya mwaka huu kwenye ZIFF atapata ofa hiyo ya kutengenezewa video ya bure kabisa kutoka Wanene Entertainment. Kwa hiyo leo ZIFF pamoja na Wanene Entertainment tutakuwa tuna saini makubaliano hayo mbele yenu waandishi. Labda niwatajie baadhi ya video ambazo zimeingia katika kipengele hiko. Kutoka Tanzania, video ya kwanza inaitwa Natafuta Kiki ya Rayvanny, alafu Umenikamata ya Jux, Muziki ya Darasa ambaye amemshirikisha Ben Pol. Kutoka Kenya kutakuwa na wimbo unaitwa, kutakuwa na video inaitwa Uko ya Avril, alafu Now You Know ya Nyashinski, Everlast ya Gudi Gudi, Problem ya Nai Boi. Na kutoka Uganda waliofanikiwa kuingiza video zao ni waliofanikiwa kuchaguliwa au video zilizofanikiwa kuchaguliwa ni Jubilation ya Eddy Kenzo, alafu Nkwatako ya Sheebah Karungi pamoja na Epas ya Gamululu amemshirikisha Konshens. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayeshinda kwenye hiyo tuzo ya Best East Africa Music Video atakuwa na fursa au atapata fursa ya kutengenezewa video ya bure kabisa kutoka Wanene Entertainment, kampuni ambayo tunaifahamu na imefanya kazi nyingi na inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sisi kama ZIFF tunayo furaha isiyo kifani kushirikiana na kampuni hii ya nyumbani, na moja kati ya vigezo ya hizi video ni kwamba wengi mnaweza mkajiuliza kwa sababu gani hamna zile video ambazo mnaziona mara nyingi. Moja kati ya vigezo vikuu ni kwamba video hiyo imetengenezwa ndani ya Afrika Mashariki na itengenezwe na producer wa Afrika Mashariki. Yaani isiwe tu ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia imetengenezwa na producer ambaye anatoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama video imetengenezwa Afrika Mashariki lakini producer anatoka South Africa, anatoka Paris, hiyo inakuwa imepoteza vigezo. Na kwa nini Wanene labda wameamua kuchukua hiyo na kwa sababu gani Wanene tumeainisha hapa kwamba Wanene video hiyo wataifanyia ndani ya Tanzania. Tunajua kabisa kwamba Tanzania tuna sehemu nyingi, ni nchi kubwa, ina vivutio vingi, ina maeneo mengi. Kwa hiyo zile video ambazo zinafanyika nje pia hapa Tanzania zinaweza zikafanyika. Tuwaonyeshe basi na watu ambao hawako Tanzania kwamba badala sisi kila siku kwenda kufanya kwao, na wao waanze kuja kufanya kwetu. Kwa hiyo Wanene Entertainment watatusaidia katika hilo kwamba watakuja kuonyesha kwamba Tanzania pia ziko location ambazo unaweza ukafanya video za kimataifa.
Sisi kwa upande wetu, kama alivyosema Ishika, kwamba tunataka pia hiyo video tuishutie iwe ndani ya Tanzania, tuonyeshe mazingira yetu na production yetu na kuonyesha kwamba Tanzania pia tunaweza tukafanya kazi bora na kuonyesha locations na mazingira za huku huku nyumbani. Kitu kizuri wameongezea hiyo category ya music video, na kama alivyosema Ishika ni art form, na tumependa ile kuwepo katika hiyo nani category. Kwa sisi tumependa hiyo idea na tunataka tuonyeshe pia production za Tanzania na tufanye kazi na mshindi na tufanye kazi nzuri ili tuipeleke mbele. Sasa tuonyeshe uthamani wa production zetu. Kwa sisi tumeona ni good platform na ni good idea, na kitu wanafanya ni kizuri kupromote yani music video industry ya Tanzania. Kwa hiyo tunataka na sisi tusupport hiyo kitu.
Ilikuwa FQ ambayo video yake haikutengenezwa Tanzania, lakini kipindi hiki ambacho Trace Mziki, kama mnavyojua kwamba Trace Mziki wameingia Afrika Mashariki, na kwa sababu wao ndio wadhamini wakuu wa hiko kipengele, kushirikiana na sisi ZIFF tukaona kwa nini sasa tusianze kunyanyua location zetu, maeneo ambayo video zinaweza zikafanyika. Kwa nini tusipromote utalii wa nyumbani? Na ukiangalia ZIFF ni tamasha la nchi za majahazi, lakini limekaa kwa ajili ya culture, kwa ajili ya kupromote culture, utamaduni. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hiko kipengele kwamba sasa hivi Ili tuweze kufanya ushindani, ili wasanii wetu wa Afrika Mashariki waweze kuwa katika ushindani, lazima na wenyewe tuwanyanyue kwa njia moja au nyingine. Ndio maana tumeamua kwamba video hizi lazima ziwe zimefanyika Afrika Mashariki na wataalamu au maproducer kutoka Afrika Mashariki.
Lero.